Kuja. Sasa nimewasiliana naye hivi punde tu kwamba mimi nitafika hapa.
Salamu alaikum.
Oh, wa alaikum salaam shekhe. Wema? Heri?
Alhamdulillah.
Eh?
Kwema jamani, shemeji za leo.
Alhamdulillah.
Vipi hali? Naam, naam. Jamani, hii ni dalili ya roho mbaya.
Ah.
Haiwezekani muwe mnafanya maandalizi ya shughuli alafu mimi ndugu yenu tena wa karibu wachana, sijui jamani kama mna shughuli mnafanya.
Mzee mwenzio.
Shehe, unaongeza?
Karibu hapana.
Haikajua unaongeza.
Karibu nyumbani shehe.
Maanake wanne.
Unajua kipindi cha mwezi Ramadhani kama hivi unakuja, unakaribia bado siku chache, kuna muda mchache sana. Kuna siku chache sana. Lazima basi kamwambia bibi yetu twende kwenye duka kama hili. Hili duka la Amani lina vitu muhimu, lina vitu vingi, kila kitu bei nafuu
Mnafanya maandalizi haya kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.
kabisa.
Ndio.
Shehe, hapo mnakosea. Shehe, hapo mnaingia kwenye dhambi. Shehe, hiyo ni israfu. Tujiandae na Ramadhani kwa ibada. Tukisirishe kufanya matendo mema, sio kwa sababu Mungu ametujalia riziki basi sisi tukusanye tuweke ndani eti tunaisubiri Ramadhani. Ramadhani haisubiriwi hivi. Ramadhani inasubiriwa kwa matendo, kwa nyiladi, kwa kukisirisha ibada. Hivi wale wenzenu ambao hawana chochote wanajiandaa na nini? Hili ni kosa mnafanya.
Hapana, hapana, unajua umeelewa vibaya. Yaani kipindi kama cha Ramadhani, vitu kama hivi, baada ya kutuma tunachukua papu tunakula, lasha burudani, familia nayo itasema naam.
Hutakiwa kukosa.
Hata yule mtoto mdogo malaika naye atapata hamu ya kufunga.
Sasa nikwambie ndugu yangu, haya mnayoyafanya hayako sawa sawa.
Ndio,
Hili ni kosa nasema mnafanya kwa sababu gani?
ndio,
Hivi watu wote wangekuwa wana nafasi kama nyie, mmejaliwa riziki inshallah, Sasa badala ya kuisubiri Ramadhani mpate faida, maanake ukifunga kwanza unapata faida ya mwili, lakini ukifunga unapata swawabu. Sasa tujaze hivi vitu ndani, panafungika, watu wanafunga. Hili jambo si jema na msilifanye katika njia hii, lakini kwa sababu ili mradi mmelifanya sasa ni washauri kwamba kiasi mwende nacho nyumbani, lakini kiasi kingine kitakachokuwa kimejalia hiki mkipeleke mkatoe msaada kwa watoto yatima, shehe wangu, ili mpate swawabu na mkisilishe kutenda matendo mema.
Mimi nikwambie kitu mume wangu.
ndio,
Alichokisema huyu bwana ni sahihi.
mimi kinaniingia akilini, tupeleke.
Tufanye hivi vitu baadhi tupeleke na vingine ikifika wakati tukipata wasaa tuje tuchukue.
Mmenielewa? Haya, kama mmenielewa mimi nashukuru, na mimi nichukue mahitaji hapo. Sawa sawa, Basi tukisirishe mambo mema kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tuukaribishe kwa matendo mema, tusifanye ufahari.
Bwana Mwenyezi Mungu akujalie salama. Inshallah, inshallah, inshallah.
Asante, asante.
Asante.
Asante shemeji.
Huyu ameongea mambo, unajua huyu amesoma. Huyu amesoma, huyu amesoma dini mama. Mama huyu amesoma, huyu ametupa elimu nzuri sana. Sasa tufanyaje?
Hapo inabidi tugawe baadhi ya vitu tupeleke.
Naam, naam. Baadhi ya vitu tupeke kile kituo kile cha watoto yatima tuwapatie, na ikiwezekana tutarudi tena hapo tuchukue tuwapelekee. Unajua ametupa elimu nzuri sana. Mwenyezi Mungu mjalie yule baba, tujalie sisi. Mungu asante. Alhamdulillah rabbil alamin.